Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Mama Khadija bwana, naona bado anazidi tu kufurahi na tumbo lake. Vipi bwana, hongera.
Huo ndo unafiki usiotakiwa. Sasa huyo hongera ya nini? Hivi kwenye matatizo mtu unaweza kumpa hongera?
Onekana umeshiba. Wewe bwana, wewe unanisnitch sana. Mimi mwenyewe muda mwingine naona sawa tu, ukome.
Kukoma sikomi na nitaendelea kuwepo. Usonipenda kazi unayo.
Vipi lakini una enjoy
Ana enjoy.
kuwa na huu mtumbo?
Usimlaumu alonipa. Muda mwingine kaka nipumzisha. Kanipumzisha, kanipa stress kidogo za kupumzika. Ni wazee, yani ananitanua akili kwa sababu hapa namfikiria nimtafutie tukio gani nimpe ambalo atadanga nalo ili atahangaika nalo. Yaani kila akinifuata mimi naambia mimi Mama Khadija wa watu. Aka
Umesikia masharti anayoyataka yeye ili wewe upone?
mimi akichaichai kuniambia mimi ninywe damu ya paka. Yaani mimi kwa hiyo nikikaa na watu ile story mbili tatu, we asubutu.
Amesema unywe damu?
Eti damu ya paka. Wewe ulimuona binadamu gani wa kawaida akanywa damu ya paka? Liache likue hili.
Paka anakuwa ameshakufa au unasemaje?
Hata sielewi. Mama naye ikawa mchawi mchawi siku hizi. Yaani paka ananichosha muda mwingine.
Paka weusi.
Tena paka mweusi.
Sio mmoja, 12.
Asubutu. Kwa hata angeniambia umoja ningefikiria. 12. Bora nipambane. Wapo kibao wanawezana. Yaani safari hii nikiona mwana wangu vinashindikana. Bwana mimi nahamia mkoa mwingine.
We.
Kuna Sumbawanga huko, kuna Tanga. Kwa hiyo nataka nini niishie wapi? Yaani siishi hapa hapa. Asiyakana na ile tumbo akazana mimi nitaishia hapa hapa. So kweli.
Ile panda juu ya meza siku hizi nasikia umeacha kabisa.
Mdogo mdogo ndio mwendo, najitahidi, najikaza.
Lakini kutoka unatoka.
Kwani nisitoke? Sijaumwa na nyongo ya nini ya mamba mimi. Lakini na hii hali nimepumzika tu siku mbili ngapi hizi.
Panda juu ya meza.
Achana ilo vibe, anakuambia dalali we, nataka chumba msebule. Anakuambia dalali sitaki chumba kimoja. Nataka chumba msebule. We, afu unasema utakaa tu hivi hivi umekaa kama unasikitika kama una msiba wa mkwe wako. So kweli.
Mbona tuliona unacheza mpaka viduku bwana? Ile viduku ile ikoje? Maana yake maumivu pale upate.
Maumivu pale nikimwona yeye mwenyewe pale maumivu yanakataga, ndio maana nikajua huyu ndio mchawi wangu.
Vipi lakini tutegemee nini sasa hii? Utakunywa damu liishe, utaenda kupiga tena magoti au ni nini kinatokea?
Kiukweli siwezi nikaendelea kumuomba msamaha wakati mwana yenyewe ananitaka mwenyewe. Sijamuita, sijamzalimisha. Mimi mwenyewe binadamu damu inachemka. Kaya nini kufa kinywa mdomo wazi wakati raha za duniani zipo? Sitaki. Mimi akinifuata nampa. Chumba msebule. Sitaki chumba kimoja.
Akikufuata?
Nampa, kwa nini simpe? Nampa vivyo vya uvunguni. Nampa tena na hili hili. Mbona fresh tu. Yeye nadhani akanikomoa, hajanikomoa chochote. Bora angenivimbisha hilo la nini lio.
Hapo ndo ungeacha sasa.
Hapo, hey, au mpaka 12 hata angeniambia 20. Lakini kaiacha hivi hivi. Asijali wala nini.
Okay. Wakati tunaona hili tumbo linazidi tu kuvimba kila siku, ingawa sasa hivi naona yale maumivu ya kuugulia huugulii. Tunapata picha fulani ya kwamba hata shughuli zako ufanye.
Shughuli zangu kufanya? Nafanya hivyo hivyo shughuli mbalimbali. Kuosha vyombo naosha, kupiga deki napiga. Hata shughuli nyingine za kijamii.
Nasikia amekutilia mkosi hadi mwanao ameachika.
Yaani yule mama Osam, yani kunisababisha mimi mpaka mwanangu anarudi analia. Basi nikajua ni swala lile lile. Nikae vizuri mimi nijitanue, maana nimepewa la kupewa linaitwa la mwana ukome. Mwana ukome nenda nalo.
Lakini urudi tena.
Nitarudia.
We.
Siwezi kuacha bwana. Mtangazaji naye mbea. Oh, kuna vitu vingine vinaweza kuachika lakini sio hilo. Unajua naye Osam damu inachemka iko vizuri yule.
Kwanza nataka tuongelee suala la Osam kutoka kwao kukufuata tena wewe kwa mara ya pili.
Yaani ujue bwana, yale ni mahaba na mapenzi. Moyo wake kwa ukai unadunda dunda. Akisikia Mama Khadija jamani si kafanya nini, yeye mwenyewe nafsi inamsuta.
Ndio ni.
Makosa ni yeye. Yeye ndo ana makosa.
Ngoja nikupunguzie na vimaji kidogo.
Maana nina kiu sana ujue. Hali ilikuwa so nzuri.
Kunywa na vimaji kidogo bwana. Unapopata muda wa kutumia, hakikisha unatumia muda wa kuenjoy,
Ila nikidaiwa sitaki shobo na kukataa kama sikujui.
muda wa kutumia tumia, usiendekeze umaskini wakati wa raha.
Umaskini unaweza ukauendekeza muda fulani wakati wa shida.
Wa shida, wakati wa shida uendekeze umaskini, lakini wakati wa raha hebu umaskini uwekwe pembeni.
Raha zipo bwana, raha ziishi. Ukisema mimi leo sina shida sijakula, wenzio ndo kwanza hata hawaelewi.
Shida unaweza ukaimaliza, unaweza ukaitatua shida, ila raha
Raha ya wewe hivi unajua jambo la raha? Raha inaitwa kitu raha. Raha kitu ina roho inapenda. Bwana raha bwana zina raha zake bwana. Wewe unaweza ukajiona umetoka mfi, lakini bwana ukajiona kaa single. Yaani ukajiona single under 18 ile. Unajua single under 18? Yeah, single ready, yani unajikuta peace.
single ready.
Kumbe umri umeenda, matatu ndo anakudanganya yale anavyowakawaka. Jamani, naogopa.
Jua limeshazama muda mrefu, ni umeme tu.
Ni umeme tu ule. Yaani kumekucha bado unaona
Bado usiku usiku, kumbe ni wewe umefumba macho.
bado kumbe wewe ndio umelala bwana. Achana na raha, raha ziache ziitwe raha. Raha, wallahi raha raha.
Hili tumbo Osam kaja mpaka nyumbani amekufuata, anakuja na mpaka anacheza na wewe. Tunataka tujue hili tumbo yeye kwake hajaona kama ni tatizo kubwa.
Kaliona ni tatizo, ila alikuwa anasikia. Sasa kuja kuniona kweli ndo anaamini. Sasa kuamini kwake anajua labda nimembebea mtoto. Kumbe mwenzie nateseka. Nika pale nacheza, unajua ukiwa na saizi ya nini lazima naye uwe kama vile vile, ujifanyishe kama yeye. Kwa sababu ningejifanya na mambo ya kiukubwa pale, Osam hata tusingeelewana.
Lakini mlipokutana wenyewe kwa wenyewe,
Tulitrend, tulienjoy, tukakumbushia na enzi ya chumba msebule.
ina maana Osam ni msanii au nini? Mbona niliona anakuimbia kabisa.
Ni hivyo, Osam anapenda kuimba na maana kanifundisha hizo singeli singeli. Unazoziita sasa hivi vijana, singeli singeli hizo singeli michano. Hatari.
Hizo singeli michano ni tofauti na singeli zingine.
Singeli michano ni tofauti na singeli kama zile za nini? Sijui mchumba mbona utokee ile.
Wewe mchumba mbona utokei mama wewe, okay.
Afu kuna ile nakufuata nakufuata nakuja kama nakuja. Nataka nini? Twende huku, rudi huku, sio nini? Ile michano ile ndio inaitwa michano na micharazo. Lakini ile wewe mbona utokee sijui nini? Ile ni niliu sasa. Ni niliu.
Nini? Nini?
Ndio ni niliu singeli, singeli mpapaso.
Ndo zenyewe sasa.
Ndo zenyewe zile.
Hebu jipongeze kidogo. Hilo tumbo linakutesa bwana, maji unaweza kunywa hata lita 3.
Lita 2 namaliza. Lita 2 namaliza.
Okay, kuna watu wanakuangalia Mama Khadija, wanasema Mama Khadija bwana ulijifanyisha, oh sijui mara tunaigiza tunafanya nini, lakini umepigwa tumbo saa hizi usiongelee tena yale maneno ya tunaigiza.
Bwana, unajua mtu anataka kutoe kwenye mudi. Kwenye mudi bwana. Ile nyinyi wenyewe mnajua.
Sisi tunajua wewe na Khadija, Khadija ni mwanao. Hiyo Osam tunajua kabisa kwamba ni kweli. Ukaja ukatuzuga, oh sijui nini, huu utani utani tu sijui nini na nini, lakini tunajua mamake Osam sasa kupiga kitu cha kweli, naona usemi tena zile za hapana tunaigiza.
Maosam. Maosam yani kafanya jambo penye uzia, kwenye uzia, kwenye nini? Kwenye rupia.
Penyeza uzia. Au penye uzia penyeza rupia.
Bwana akapenyeza uzia.
Penye rupia sasa.
Maana kaniziba mdomo hata siwezi kuongea tena.
Anakushinda nini yule? Amekuwezaje wezaje?
Anijui, anijui. Yaani anijui vizuri. Kwa sababu sasa hivi mimi siliongelei sana.
Sababu hata nikotoka huko kipindi cha enzi cha Mama Salama. Maisha yaendelee tu. Tutaonana.
Sipati picha baada ya kupona labda Mama Osam na naye Osam wanakuja wapigwa tukio. Kwanza wanapigwa wote au wanapigwa mmoja?
Mimi sitaki kuninilia. Nataka yani kwa sababu gani mimi siwezi nikamfanyia peke yake. Mimi nataka paka na yule Osam wake. Kwa sababu yani yeye mama mtu nitakachomfanya. Yani na yule mwanae. Mbona maji ataitamma? Mimi sinanywa maji hapa na mwagilia moyo. Uchovu wa siku nzima na mwagilia moyo.
Sasa Osam anakosa gani?
Osam kosa lake, kwa nini asimwambie mama yake? Mama, yule mimi ndiyo alikuwaga mkwe wako. Kwa nini umemfanyia vile? Yeye ndo akutakia kuniombea mimi msamaha ili na mimi nimuone yeye ni mwema, lakini yeye anakuja anachezesha viduku tu.
Kuchezesha viduku Osam.
Mtangazaji acha. Yaani anataka tucheze tu, yaani anaona mimi kama mdoli. Yaani anataka muda wote anaona kama sijui kitu gani.
Na wewe unamchezea kweli?
Ndio hivyo, ni shemegi yako, nitafanyaje? Na ndo anavyotaka. Anaona kama mwenzie mimi mjamzito.
Ulinifurahisha kwenye kiduku. Yaani Madija kweli wewe na ubisho wote na usistadu wote leo wa kucheza viduku kweli tumbo linaruka.
Viduku vinawezekana. Ujue navyo pia mazoezi yale. Maana kuna mazoezi mengine unafanya ambapo utarajii. Maana kuna umbea mwingine unatokeaga hapa unafanya mbio, yani kama unafanya nini liu, nini ile jogging.
Marathoni
Bwana
au riadha?
yani umbea mwingine unafanya unakimbia mpaka mwisho wa siku unasema hebu nitafute kibaraza nikae, umbea mwingine unipitege.
Umbea gani kama?
Jana katika mtaa wetu kulitokeaga watu wanaifanya waganga. Mimi nikaa na mwangalia tu yule mganga. Kama yeye mganga aje nitoe hili dude. Anaifanya yuko busy na mambo yake ninavyokuambia kama anioni. Basi mimi ile kufuata tunamkimbiza ile jamani, aenda kutoa kitu sijui kitu sijui nini. Hapo mwisho wa siku katoa sijui michupa ile sijui kaifukia usiku ile kutaka kutudanganya sisi watu wazima. Maana mimi katika machale yangu nikichungulia katika jicho la tatu, mimi naona pale alikuwa anafanya mazingara. Kwa sababu makonki wenyewe tupo tunaangalia. Yule pale alikuwa anatufanyisha kini macho. Ni kini macho tu anachotufanyia. Nikasema hapa mna jambo, ngoja nikatulie. Maana ile mganga nakwambia kabebesha enzie ndoo za maji, alafu anatuambia afu wenzio amkimbiza hivi kweli jamani. Alikuwa ananichosha mimi.
Ila wewe mwenyewe ulionaje?
Ndio hivyo, mwanzoni nikataka kuanza kuamini mpaka jirani yangu hapa, jirani yangu mbea mbea akaamini. Haya mimi namtaka yule. Yaani hapa aje kunifanyia mazingira nyumbani kwangu. Nikamwambia nini wewe? Niambie mimi nikuelekeze watu konki kama hao. Wao ushe kufika kunaitwaje huko? Mpaka jina lishanitoka. Kuna sehemu moja huko Morogoro.
Nani leo?
Na achana huko sehemu.
Matombo.
Yaani utaka ukaribia Dodoma, ushaipita pita.
Okay.
Kumbe hiyo sehemu bwana.
Ndio.
Hao wanakuja hao wanaitwa nini?
Roba.
Ramba ramba sijui ramba ramba sijui nini.
Rambaramba leo kutoa uchawi.
Kuna hao wazee huko kijijini huko. Kuna milima milima huko, yani maporipori. Bwana yani life kabisa mnamjua, sio wenyewe kumtani lazima kuna mtu konki anajulikana, watoto unasema yule. Yani kila mtu anamguna yeye. Sasa ndo anaenda kufanywa vile. Wao utaamini uamini?
Naamini si ndio michezo yenyewe kuicheza hiyo.
Sasa yeye atataka ajitrendishe kwamba yeye mwanga. Unakuta mtu anaogopa anapigwa para, anapigwa para kweli. Lakini yule hata mwenyekiti wa kijiji hajampa taarifa. Tuchezea atakaharibu mazingira yetu tu. We kijana, usichochezee akili. Si wenyewe tushachoshwa sana. Kama unatafuta hela katafuta huko, sio mbele ya macho yetu sisi. Watu wameweka vitu vyetu. Oho.
Uchawi wako umeenda nini Mama Khadija umechukia?
Umeenda wapi babu? Mimi nimeuchimbilia. Mimi tokea kipindi kile nimeuficha. Ila sasa hivi Mama Osam anataka niurudie.
Kwa hiyo unasemaje, tunarudia tunaacha?
Oya, mimi naurudia. Watu sio walikuwa wananiogopa. Sasa hivi nataka waniogope zaidi.
Nataka uongee na Mama Osam sasa. Mwambie Mama Osam, mama mkwe.
Mama mkwe, na ile nakwambia nakupenda wewe na wewe mwanao. Sasa mimi nakupenda kweli. Sasa nakwambiaje? Ile ulilofanya utakuja kulijutia. Wajifanye unatamba, unaleta sifa. Eh bwana. Hey, watu watakuja kuombea msamaha na mimi kama Mama Khadija unanijua. Yaani nikiomba msamaha ndo nazidisha. Yaani kama switch mimi ndo nazidisha. Kuna ile mvua inaonyesha kidogo kidogo afu inakuja inazidi bonge la mvua. Ndio mimi nilivyo.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.